Sasa tunaenda kwa mtindo wa bandika bandua, na tumekubaliana katika kuelekea mwisho wa kampeni tarehe 27 mwezi huu, tuzingatie yale ambayo ulituelekeza katika vikao vya chama. La kwanza, kuhakikisha kwamba misingi ya uhuru wa taifa letu na misingi ya utaifa wetu isilegelege wala kulegezwa na mtu yoyote wakati wote wa kipindi cha kampeni. Umetuongoza vizuri na nawapongeza wana CCM na wapenzi wa CCM kwa kuzingatia hilo. Ndio maana katika kipindi cha kampeni umeweza pia kufanya kazi za kitaifa na kuonyesha dunia kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani. Pamoja na changamoto zinazojitokeza za kisiasa, bado kampeni zinaendelea kwa amani na usalama. Na hata wageni majirani zetu waliofika kutembelea kwa niaba yetu, Rais Museveni wa Uganda na jana ulimwaga Rais wa Malawi, wameridhishwa na namna tunavyoendesha kampeni zetu. Ndugu zangu wana Dar es Salaam na Watanzania, sifa hii ndiyo sifa pekee kwa taifa letu na ndiyo silaha ya maendeleo yetu. Tunapoelekea kukamilisha kampeni, tuchukue tahadhari za kila namna ili kulinda misingi ya uhuru wa taifa letu na utaifa wetu. Na hapa Dar es Salaam ndipo hasa nchi yetu ilipokabidhiwa uhuru wa Tanganyika, na mwaka 64 tukaunda Jamhuri ya Muungano. Dar es Salaam ya mwaka 2020 ni tofauti na Dar es Salaam ya mwaka 61. Dar es Salaam ilipangwa kuwa jiji la kibaguzi, maeneo ya daraja la kwanza, la pili na la tatu, na daraja la tatu ni Uswahilini, na Uswahilini yalikuwa ni maeneo ya makazi ya wanyonge yasiyokuwa na maji, yasiyokuwa na umeme, yasiyokuwa na barabara, yaliyokuwa pia na makazi duni. Na kupongeza chini ya uongozi wako na wale waliokutangulia, Dar es Salaam sasa inabadilika, ni Dar es Salaam ya Watanzania wote. Kabla hujafika hapa, wagombea ubunge wameeleza changamoto zilizoko katika maeneo yao na mafanikio yaliyopatikana. Sina haja ya kusema kwa sababu wote ni wakazi wa Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam imebadilika na ilani ya mwaka huu imeweka mipango ya kuibadilisha vizuri zaidi Dar es Salaam liwe jiji la kibiashara, jiji la kisasa, Dar es Salaam ya amani. Leo ni mkutano wako mwenyekiti, tunakuahidi siku zilizobaki tutaendelea kufanya kazi mbili ulizotukabidhi: kuwanadi wagombea wetu na kuinadi ilani yetu. Hatutachepuka katika matusi wala kusababisha hofu kwa wapiga kura. Tunakuahidi tutatunza nidhamu ya chama chetu ili tukamilishe kwa amani na usalama kampeni, tupige kura kwa wingi, tupokee ushindi kwa amani na tuanze kazi ya kuchapa kazi ya kulinda uhuru wa taifa letu na kulinda misingi ya utaifa wetu.